Hydraform blocks au interlocking blocks ni nini? Sasa basi usisahau kusubscribe na kubonyeza hilo alama ya kengele itakayojitokeza ili unapata taarifa zangu kila ninapoposti elimu zinazohusiana na ujenzi wa nyumba. Somo langu nalofundisha leo tunaelezea Hydraform au interlocking blocks ni nini? Hydraform au interlocking blocks ni, hapo kaa kwa makini, matofali maalum yanayotengenezwa kwa mchanga sehemu moja ya saruji na sehemu 8 mpaka 10 za udongo maalum. Kisha hapo nadhani mnaelewa, mnachanganywa mchanga, udongo na simenti kwa kiwango maalum. Kisha mchanganyiko huo hubanwa kwa mashine mpaka kuwa tofali imara zaidi. Sasa hapa kwa bahati mbaya sina picha yoyote ambayo inaonyesha tunapofyatua hizi tofali au kipande chote cha video. Nadhani wakati mwingine nitakuja kuwaletea kufundisha namna tunavyofyatulia, sitakuwa na maelezo mengi. Je, matofali haya yanachomwa kwa moto kama tofali za kawaida? Jibu ni hapana. Hizi huwa hazichomwi kwa sababu zenyewe zina mchanganyiko wa simenti. Zipo ambazo zinatumika kujenga bila udongo kama hizi, lakini zenyewe hutumika tope la kawaida, yani nachanganya tu lile tope, kuna mashine zake za kufyatulia, zenyewe hazina mchanganyiko wa simenti, huwa zinachomwa. Lakini hizi ninazozungumzia hapa hazichomwi na moto kabisa. Matofali haya hayatumii moto kabisa, ndiyo maana huitwa matofali rafiki kwa mazingira na pia hupunguza gharama za uzalishaji. Faida yake kwenye ujenzi ni nini? Hupunguza gharama za ujenzi, huongeza kasi ya ujenzi. Kuta zake ni nadhifu sana, hazihitaji plasta kwa ndani wala nje. Na uzuri ni kwamba hizi tofali unaweza kujengea uzio, nikimaanisha fensi, uzio wa kuta nikimaanisha fensi. Unaweza kujengea nyumba za kawaida, hizi nyumba za kawaida tu za kuishi, tofauti na ghorofa. Pia unaweza kujengea nyumba za ghorofa, zote unaweza kujengea bila shida wala kupata matatizo yoyote. Vipimo vya tofali moja ni vipi? Hili tofali huwa linakuwa lina urefu wa sentimita 23. Sentimita 23. Pia hizi tofali zina upana wa sentimita 22. Upana wa hizi tofali ni sentimita 22. Ukiwa makini kwenye kuziangalia hizi tofali pale ile baba yake pale juu, kama unavyoweza kuona hapo, unaweza kuhisi kama tofali zinalingana, lakini tofauti yake ni hizo sentimita chache, na ule muonekano wake wa juu ndio unaosababisha uonyeshe kwamba haya ni marefu na haya ni mapana. Halafu kimo chake sasa, kimo chake ni sentimita 11. Kimo chake ni sentimita 11.
Mheshimiwa, kutokana na hali halisi.
Kwa mita moja ya mraba hutumika tofali ngapi? Napozungumzia mita moja ya mraba, hii tumezoea kuitwa square meter. Mita moja ya mraba kwa Kiswahili, kwa Kiingereza ndio inaitwa square meter moja, 1 square meter. Sasa kwa kila square meter moja ya ukuta hutumika wastani kwa tofali 38 tu. Hii hurahisisha sana makadirio ya vifaa vya ujenzi. Kwa nini watu wengi sana wanachagua Hydraform? Hizi watu wengi wanachagua Hydraform, lakini kwa saizi bado hazijafika sana baadhi ya maeneo mengi. Wakati mwingine tofautishaji, changamoto yake inakuja aina ya maeneo yale ya udongo, upatikanaji wa zile mashine na ugeni wa hizi vipi, lakini sehemu ambazo tayari watu wanazijua basi wanazikimbilia sana hizi kwa sababu zenyewe hazina gharama kubwa. Ujenzi ambao una gharama kubwa ni ujenzi wa foundation au msingi. Kile utajenga kufuata tu taratibu za ujenzi wa kawaida, lakini ukishamaliza hiyo hatua halihitaji udongo, halihitaji sijui msementi, ni tofali zenyewe zinapangana tofali juu ya tofali bila kitu chochote. Kwa hiyo gharama yake huwa ni ndogo kama mnavyoziona hapo. Huo ni tofali lote likiwa limechafuka kwa sababu haitumii udongo. Kwa hiyo watu wengi wanakuwa wanazipenda hizi kwa sababu hakuna matumizi ya mota. Ndio hayo ndio kuelezea.
Hakuna gharama ya plasta. Kwenye plasta uamue tu mwenyewe kuongeza gharama, lakini yenyewe hazihitaji gharama ya plasta. Hizi zinarahisisha ujenzi wa haraka. Yaani ile nyumba ambayo mtu anaweza kajenga wiki 3, kwa nyumba kama hii ukitumia hizi tofali basi ni wiki moja, na hata wiki moja huenda lisiishe. Ila hiyo mahesabu yake ondoa msingi. Pia ukuta imara na wa kisasa. Ukuta wake ni imara na wa kisasa. Kwa maeneo yenye joto huu ni safi kabisa kwa sababu unaruhusu hewa kuingia. Gharama hupungua kwa kiasi kikubwa. Gharama ya ufundi huwezi kulinganisha na ujenzi wa nyumba ya kawaida. Sehemu ambayo tofali linajengwa kutumia udongo au simenti ni ile kozi ya kwanza. Tofali mstari ule wa kwanza kabisa ambao unatakiwa shikamani kati ya msingi na ile tofali, pale peke yake ndio tunaweka udongo. Tofauti na hapo, huko kwingine kote linapangwa tofali juu ya tofali, linapangwa tofali juu ya tofali. Ndio ujenzi wa aina hii. Na hata tunapoziona hizi nyumba zote tunazoona nimekuonyesha hapa zimepita, ujue zimejengwa kwa mfumo hii. Nakshi nyingine unaweza kuongeza kama unavyoona kwenye baadhi ya nyumba hapo, kuna sehemu tumechapia kwenye kona za nyumba. Kama mnavyoona kwenye yetu choo tumejaribu kuongeza ongeza nakshi nakshi kwa ajili ya kuongeza mvuto na muonekano mzuri, na urembo unaruhusiwa kufanya, lakini hata usipofanya urembo wala haina changamoto. Sasa ukitaka kuwasiliana na mimi, namba hizo unazoendelea kuziona. Pia usijali sana, tunafanya kazi ya kuchora ramani ya nyumba, tunapaua, tunajenga, tunapiga plasta, tunapaka rangi na kujenga marumaru. Asante sana kunisikiliza, karibu tena.